Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Napatikana Chanika, Zingiziwa shule ya sekondari. Wakati mwingine nakuwa niko Tabora, barabara ya Ujiji, jirani na msikiti wa Shadhri. Leo nazungumzia habari za wachimbaji, wachimbaji wa madini. Nisikilize vizuri. Huyu hapa mzee unayemuona huyu, kwanza jitambulishe mwenyewe, hebu waambie mzee.
Mimi naitwa Mzee Shabani hapo.
Huyu ni kaka yangu, ni kati ya magwiji wa tiba huko Mwanza. Sijui nisemeje, hata siwezi kuelezea. Huyu hapa ameshajitambulisha. Huyu pia ana mashimo ya machimbo, ana mashimo ya nini? Ya machimbo. Hizo Wasukuma sio wazembe hivyo. Na mimi ni mfugaji, najaribu jaribu na mimi, mzee, na mimi niingie kwenye machimbo.
Sawa sawa, haina tatizo.
Hata hilo kahijama mno tu. Kila siku tunawapa dawa, anaenda kupata kilo 7, anakuletea milioni 2.
Haina. Mbili, alafu wewe unakosa.
Sasa hiyo ni kazi ngumu sana. Sasa ndugu zangu mnaochimba machimbo, nataka niwaeleze kitu kimoja kwamba kuna kipindi nilisimamisha dawa za machimbo nikawa sizitoi. Lakini nisikilize nikwambie wewe unayenitizama. Mambo yote huwa ni gharama sana. Watu wengi wamekuwa kihoji maswali mengi kwamba oh, sasa mganga mzuri ni yupi? Ni yule anayekutibu kisha unaenda ukifanikiwa utaleta. Na mimi nikawauliza swali, hospitali nzuri ni ipi? Ni ile inayokutibu alafu inakupa vidonge, ukipona ndio utaleta. Mbona hawafanyi namna hiyo? Kwa nini sisi unafanya kwetu namna hiyo? Hakuna uganga wa bure. Uganga tangu zamani huwa ni wa gharama sana. Ukienda unatafuta mafanikio kwa mganga, kama hauna pesa kama zamani ilivyokuwa, basi utapewa kazi za kufanya mwaka mzima, ili tena na kutreni, anakupa mitihani ili ushindwe ukimbie, na hata akikupa dawa anakupa za mtihani ili ushindwe uwe maskini. Sasa mimi nataka nieleze kitu kimoja, maswala ya ndagu. Unataka mafanikio, unataka biashara, pesa haikai, unataka uwe na maisha mazuri, hayo yana gharama. Lakini kwa wachimbaji nataka nitoe tu muda mfupi kama miezi 2. Wale wanaochimba madini, dhahabu, almasi, wao wasafiri waje kwangu, wasafiri waje kwangu. Wewe gharama yako ni nauli na asante tu, labda shilingi 10,000 au 5,000, elfu ngapi, uje nikuchanje. Lakini tunaingia agano, kwa sababu watu wa madini tunawapaga mali. Unaenda unafanikiwa, unapata kilo 2, kilo 5, kilo ngapi. Ukishapata halafu ukasahau kurudisha pesa hapa, huwezi kumaliza nayo miezi 3, hata ingekuwa bilioni ngapi, itaisha tu. Sasa wewe ambaye unataka kwenda kupata madini, una shimo lako, una mahali unachimba, sasa njoo kwa Ruzubha, usije hata na 10, hata ukija na V8 hapo usiniambie. Wewe niambie tu nimekuja nipe ndagu ya machimbo. Nakupa ndagu ya machimbo bure. Nenda kachimbe. Halafu kama tulivyokubaliana, ukikiuka wala sitakutafuta kwenye simu. Ila haziwezi kumaliza miezi 3 hata zingekuwa bilioni ngapi. Kama yule jamaa yako tumewapa watatu. Kuja sasa safari mwingine kapata dem njiani. Hela zimenoga bana, niende na Mwanza kutanua kidogo. Mwenzake amekuja ametengeneza, sasa hivi ana mambo yake mazuri, ana vitu hata siwezi kuelezea hapa. Lakini yeye akapata mchepuko wake waliokosana muda mrefu, hapo anakutana naye akiwa na kibunda Mwanza. Sijai kufika Sauzi, Sauzi zimeisha ndo anarudi, ana makende tu, babu nimekuja. Na mimi nakwambia ndagu zako zimeisha, labda tutafute nyingine mwakani. Sasa wewe unayenitizama unachimba, njoo nione. Unamwambiaje babu wachimbaji?
Mimi naambia wachimbaji kwamba fikeni ili mpate mafanikio, kwa sababu hakuna gharama ambayo mtu kwamba utadaiwa labda milioni 2 toa kwanza au namna gani. Dawa za machimbo ina maana inakuwaga kwanza mtu unamtengenezea, akishafanikisha ndo nakuletea pesa yako.
Ehe, mimi ni Ruzubha. Ninapozungumza maarifa ni maarifa. Hapa tunazungumzia machimbo tu. Watu wa biashara kila kitu lazima utoe. Na watu wanasema, "Oh, mbona unatanguliza hela?" Hivi si mnaimbaga nyinyi mnasema Mungu vitu vyote ni vyake, dhahabu na almasi ni vyake. Mbona anakwambia usije kanisani mikono mitupu? Ana maana gani? Kuna vitu vingine viko namna hiyo. Lakini watu wa machimbo njoni. Hakuna gharama yoyote ya kuoshwa kwenda kufanikiwa. Una shimo lako halitoagi, una shimo lako limekata, njoo nikutengenezee, halafu nenda. Ukishapiga tutafutane sasa. Ukiona mimi ni chenga usinitafute, uone kama utamaliza nazo miezi 3. Ruzubha, Ruzubha the Great. Mzee, una neno la mwisho kwa wachimbaji?
Neno la mwisho ndugu yangu mimi sina hapa, isipokuwa tu ni kwamba nawaeleza tu kwamba kitu cha bure bwana, sidhani kama kuna mtu ataona kwamba natapeliwa.
Na wale masikini ambao hawajawahi kuona hata milioni 100.
Yeye aje tu.
Alafu wengine sikiliza, ona babu mtu wa kamera. Kuna watu unakuta ana comment hapa kwangu. Sijui Ruzubha nini nini. Ulishawahi kukamata milioni 200 au 500? Unajua unaponi discourage mimi, ujiulize ulishawahi kushika shilingi ngapi?
Watu kama hao hivi huwa tunawablock tu, kwa sababu wewe una njaa, mimi nakupa njia za mafanikio, hujanichangia hata 10, halafu bado unalalamika, una comment ujinga ujinga. Uwe na akili jamani ya utafutaji. Tafuteni maarifa ya mali, ijapokuwa yako mbali kama Uchina, lakini yafateni huko. Mwenyezi Mungu anasema tawanyikeni katika ardhi mkatafute riziki huko, lakini mkatafute kwa maarifa, kwa nguvu na akili. Katafute hela ya kula tu. Mzee, umechimba miaka mingi bila dawa, kweli unaweza ukapata Utakuwa unapata hela ya chai.
Uwezo ukafanikisha. Ya kula tu, ya kula.